Mpenzi mtazamaji, tarehe ni 4 mwezi ni wa 11 mwaka ni 2021, siku za kukamilisha mwaka zikiwa zinaendelea kukaribia kila uchao, lakini cha msingi ni kwamba mimi na wewe tupo hapa na umechagua kutegea upeo wa TV47 tukujuze yote yaliyojiri kutoka kaunti zote 47, lakini kwa sasa haya ndio yaliyomo. KEMSA yawafuta kazi takriban wafanyikazi 900.
900 ordinary junior employees within KEMSA are being sacrificed at the altar of protection of powerful individuals within government and within KEMSA fraternity, Madam Speaker.
Huku bunge likikashifu hatua hiyo. Seneta Charles Kibiru kuratibu shughuli zote za Jubilee kaunti ya Kirinyaga.
We happy to announce that Jubilee has cleaned house at local and national level.
Huku chama cha Jubilee kikitangaza mabadiliko. Na chuo kikuu cha Mount Kenya chazindua ukumbi mpya wa kisasa.
There is no government anywhere in the world that has got all the resources necessary to educate all its populations and offer education to those who seek it from across its borders.
Huku waziri changamoto kwa usimamizi wa vyuo kubuni njia mbadala za mapato. Bila shaka mpenzi mtazamaji, na kusabahi popote pale ulipo, mara tena nikikukaribisha katika upeo wa TV47 katika kipindi cha dakika 30 tuandamane ukipata kufahamu kulikoni. Mimi nafahamika kama Elizabeth Mutuku, kwenye meza ya lugha ishara yupo Mini Mbesa. Unawasiliana nasi kwa 22047 na katika mitandao ya kijamii @TV47Kenya pale Facebook, sawa na ukurasa wetu wa Twitter. Na naibu wa rais William Ruto amekita kambi katika eneo na kaunti ya Bungoma huku akiendelea kuwasuta wapinzani wake kwa kujitokeza kuuza sera zao kwa mwananchi wa kawaida, kuwezesha jamii kufanya uamuzi wenyewe. Ruto kwa siku mbili anatarajiwa kukita kambi katika kaunti hiyo.
Akizungumza maeneo tofauti ya kaunti ya Bungoma kwenye ziara ya kukutana na mwananchi wa kawaida, Ruto anahoji kuwa wengi wa wapinzani wake hawana sera mwafaka ya kusaidia mwananchi wa kawaida, akisema wamelemaza maendeleo nchini.
Wacheni kukaa nyuma ya Uhuru Kenyatta rais. Wacha rais amalize kazi yake. Anafanyia kazi wa Kenya milioni 45. Nyinyi watu sita saba, tokeni nyuma ya Uhuru Kenyatta, kujeni pambana na mimi. Na wakuje na candidate na watafute sera. Wasikuje tu na kitendawili na tibim. Hawa wananchi siku hizi wameerevuka. Wanataka kujua nini wanapiga kura kwa ajenda gani.
Ruto hata hivyo ameahidi kuzidi kusaidia mwananchi wa kawaida kupitia mfumo wa bottom up, akisema utasaidia kuboresha uchumi wa eneo hili na taifa kwa ujumla.
Si mimi hustler nimesimama hapa? Si barabara ya Lwakhakha mpaka Chwele mimi nimepanga ikajengwa? Si ya kutoka Buyofu hapa kwenda Musikoma mpaka ifike Mungatsi si imejengwa? Si barabara ya kutoka Kapsokwony mpaka boda Chepkube si inajengwa? Si ya kutoka Naitiri mpaka hapa Misikhu si tumeleta contractor? Si stima tumesukuma imefika 130,000? Si college ya teknolojia tumejenga tano? Kazi ya hawa wengine mimi nashindana na wao hapa Bungoma iko wapi?
Wabunge wanaoegemea upande wake kutoka kaunti ya Bungoma wakisisitiza kuwa chama cha UDA kimekita mizizi katika kaunti hii na wanaimani kuwa watatwaa uongozi katika uchaguzi mkuu ujao.
Na tumekubaliana ya kwamba from day one akiingia kwa ofisi kama rais, tunampa shiti yetu ya watu wa Bungoma, ile vitu ambavyo vimesama vyote. Huyu mtu ana nguvu, ana akili timamu, ukimwambia kitu anatekeleza na anashika papo hapo.
Kwa kuangusha mjumbe wa Ford Kenya, wakaweka mjumbe wa UDA ambaye ni mimi. Hawa vile walikula simba mguu wa nyuma, simba akakuwa mlemavu, Wafula Wamunyinyi na Rikia amechukua matumbo. Alafu tumeambiwa Eseli amechukua na mguu ile ingine, sasa simba haitembei. Mwaka ujao ikifika, mtapigia William Ruto kura.
Na tukaangalia ajenda za wale presidential candidates wote, tukapata Kenya tukiungana pamoja na nyinyi tutaibadilisha na itakuwa Kenya ya usawa. Kila mtu atapata heshima katika taifa letu hili la Kenya. Watu wa Kamukuywa tumekubaliana? Tumekubaliana? Wale wanasema tumekubaliana, jameni, tunaunda serikali ya mwaka ujao.
Hii leo Ruto alizuru maeneo ya Naitiri, Kamukuywa, Ndivisi, Matisi na Nalondo, huku akitarajiwa kuzuru maeneo ya Cheptais, Kimaeti na Bungoma mjini hapo kesho.
Kama hii isonge mbele.
Mike Kaguongo, TV47, Bungoma.
Tulituma hapa mawaziri.
Asante Mike Kaguongo kwa taarifa hiyo. Lakini tukisalia katika masuala ya Jubilee ni kuwa vuta ni kuvute ndani ya chama hicho cha Jubilee inazidi kushuhudiwa chamani humo kikiendelea kufanikisha mpango wake wa kubadili uongozi wake pamoja na kubadilisha nembo ya chama. Viongozi wa chama hicho wanasema kwamba tayari wamesafisha safisha katika ngazi za mashinani na kitaifa, kama anavyotuarifu Paul Kirobi.
We are in the process of a major, carefully planned and unprecedented revamp that will send a message to our detractors.
Vuta ni kuvute inazidi kushuhudiwa ndani ya chama cha Jubilee, chama hicho kikiendeleza mchakato wa kufanya mabadiliko ya uongozi na hata kubadilisha nembo taifa linapojiandaa kwa uchaguzi mkuu ujao. Aidha, juhudi za kumtimua naibu rais William Ruto zinaendelea kuchacha. Wakizungumza na waandishi wa habari hapa jijini Nairobi, kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Amos Kimunya ameshutumu naibu rais William Ruto kwa kujilimbikizia sifa za maendeleo ya chama tawala cha Jubilee.
We are happy to announce that Jubilee has cleaned house at local and national level and shaken off most of the bad elements who have been undermining the party, including, unfortunately, none other than the now estranged Deputy Party Leader William Samoei Ruto.
Lakini naibu wa rais William Ruto anashikilia kwamba yeye pamoja na Rais Kenyatta wamefanya kazi na kwamba mfumo wake wa bottom up utasaidia kufanikisha ajenda ambazo hazijakamilika.
Si tunapanga saa hii ya kutoka Naitiri mpaka hapa Misikhu? Si tumepanga mambo ya stima kutoka 17,000, si watu wako na stima saa hii Bungoma ni 130,000. Si shule ya teknolojia, si tumejenga yenu ya Webuye West na tumejenga ingine tano.
Chama tawala cha Jubilee kinatarajiwa kufanya mkutano wa wajumbe mwezi huu na kisha kutangaza mwelekeo mpya. Tayari chama hicho kinasema kimefanya safisha safisha mashinani, huku sasa nafasi ya gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru eneo la Kirinyaga ikichukuliwa na seneta wa kaunti hiyo Charles Kibiru.
Jubilee Party walisema wangetaka tukutane leo. Mimi kama mwana Kirinyaga nilikuja kuwasikiza.
Akitangaza hatua hiyo, mwenyekiti wa chama hicho tawi la Kirinyaga Muriithi Kang'ara amesema chama hicho kiko imara eneo hilo licha ya Waiguru kugura. Paul Kirobi, TV47, Nairobi.
Namna hali ya sintofahamu imegubika mamlaka ya uuzaji na usambazaji wa dawa nchini KEMSA baada ya mwenyekiti wa bodi hiyo Mary Mwadime kutangaza kuwa wafanyikazi takriban 900 wataanza kuhudumu kutoka nyumbani, mamlaka hiyo inapoangazia mageuzi ya uongozi wake. Na kama anavyotuarifu Joash Onsare ni kuwa hatua hiyo imeibua hisia mseto kutoka kwa viongozi mbalimbali wakielezea kuwa haifai kuathiri kwa vyovyote vile wafanyikazi wa idara za chini.
Takriban wafanyikazi 900 wa mamlaka ya KEMSA huenda wakapoteza kazi baada ya jopo la kuchunguza utendakazi wa mamlaka hiyo kupendekeza wafanyikazi walio katika ngazi za chini kuondolewa.
Review gets underway and in compliance with the legal requirements governing labor management, the board has issued general notice letters to all staff working with KEMSA this morning. As per the general notice letters issued, all non-core staff members have been released to work from home as the necessary consultations progress.
Mwenyekiti wa bodi hiyo ya KEMSA Mary Mwadime amesema kuwa wafanyikazi wataanza kufanya kazi kutoka nyumbani kwa siku 30 zijazo, huku mamlaka hiyo ikiweka mikakati itakayowezesha vijana wa shirika la huduma ya vijana NYS kuendesha operesheni katika mamlaka hiyo.
The core operating teams And a caretaker management team have been notified, appointed, and mobilized to ensure seamless operations in the intervening period. The board confirms that the necessary interventions have been put in place to avoid undue disruptions to service delivery and the day-to-day operations of KEMSA.
Hayo yakijiri, maseneta wamekemea vikali hatua hiyo ya KEMSA wakisema kuwa wafanyikazi wa ngazi za chini hawafai kuathirika wakati viongozi waliohusishwa na sakata ya mabilioni ya KEMSA wanaendelea kuhudumu katika idara za serikali bila kusimamishwa kazi.
That 900 ordinary junior employees within KEMSA are being sacrificed at the altar of protection of powerful individuals within government and within KEMSA fraternity, Madam Speaker.
Kembi Gitura, who used to sit here, was given another job instead of answering questions. It is a cover-up.
When you decide to sack 900 workers, that is a whole institution. And there must be something really that is warranting sacking of all these members and workers. Honorable Speaker, I condemn the act of sacking 900 workers. Honorable Speaker, sacking 900 workers means that you are affecting 900 families.
Joash Onsare, TV47.
Namna Wakenya sasa wana hadi hapo kesho Ijumaa saa 11:30 kujisajili kama wapiga kura baada ya muda uliotengwa kukamilika Jumanne na zoezi hilo kuendelezwa. Jaji Eric Ogola ametoa amri hiyo katika Mahakama Kuu ya Eldoret baada ya kusitisha agizo alilotoa hapo awali ya kutaka Tume ya Uchaguzi na Uratibu wa Mipaka nchini IEBC kuendeleza usajili wa wapiga kura hadi tarehe 7 Novemba. Patrick Cherono kupitia wakili wake Kari Nebasangi alitaka zoezi hilo la usajili wa wapiga kura kuendelezwa kwa siku 90 kinyume na muda uliokuwa umetengwa.
The ruling on that matter will be delivered on 25th of November 2021. 2, pending the delivery of the ruling on 25th of November 2021, the conservatory orders issued herein on 1st of November 2021 prohibiting the IEBC from closing the voter registration are hereby lifted with effect from Friday, 5th November at 5:30 p.m. 3, the said conservatory orders shall have full force of the law until Friday, 5th November 2021 at 5:29 p.m.
Tukirejea katika masuala ya siasa ni kuwa chama cha Ford Kenya kimemteua seneta wa Bungoma Moses Wetangula kupeperusha bendera ya chama hicho katika kinyang'anyiro cha urais mwaka ujao. Mkutano wa wajumbe wa chama hicho uliendelea katika ukumbi wa Bomas licha ya kusitishwa hata na kwa mkutano huo uliokumbwa na vurugu. Anavyoripoti Musa Sala, viongozi wa OKA wamevitaka vyama vya OKA kumsaka mgombea mmoja wa urais.
World scene that Kenya will be a truly peacemaker in the sub-region, in the region, and in the globe. That Kenya will be a key player in every arena where solutions on conflict are desired, because that's what we have been doing in our lives in the past. Ford Kenya will be very keen and will be the driver in rejuvenating and enhancing the cooperation in the East African region, knowing, understanding, and appreciating that our number one trading partners are not far from here, that Uganda remains Kenya's number one trading partner, that Congo is rapidly establishing itself as a critical partner in the economy of Kenya, and that Tanzania, Rwanda, Burundi, Somalia, Ethiopia cannot be ignored for Kenya's economic growth.
Week I met Mzee Obasanjo, one of the founding father figures of NEPAD, New Partnership for African Development. He was actually here in Nairobi Along with President Goodluck Jonathan, former president of Nigeria, and President Koroma, and a lady president from the Central African Republic. And in his presentation, because we are trying to deal with the problem of conflicts in Africa, President Obasanjo gave us a thought, which I think we will follow as OKA. That let me give you another example. I see no reason whatsoever why Kenyan youth will be working for 24 hours. Because when it is daytime in Kenya, I don't know whether you know, people in Chicago are now waking up. And people in Australia are going to sleep. We make it in such a manner that you will now be able to work throughout the world. Kenya has already established itself, its prowess in terms of the arrangements with Safaricom and M-Pesa innovation and other innovations. When President Kibaki and us in the coalition government brought three, I don't know how many Kenyans remember, we brought fiber optics to the tune of 4.2 billion shillings. OKA will ensure that young men and women who want to work 24 hours will have free data bundles. Did you hear what I said? Because there's no reason why Kenyans wanting to work, lazima wanalipa bundle hii, bundle hii. Safaricom, you will have to tax the big corporates, but allow our youth to have free data bundles.
Kipkemboi Moi. Weta was his lawyer, Weta was his friend, and that's how, as a family, we came to know Weta. And from then until now, our relationship has been one with us and the family of mutual respect and admiration. Walifanya mengi na ndugu yangu. Iko story moja ningependa niwaeleze. Weta.
Bila shaka taarifa hiyo utakuwa ukipokea mwendo wa saa 3 kwa ukamilifu na yeye mwanahabari wetu Musa Sala na ambaye alikita kambi mchana kutwa katika eneo la Bomas. Kosgei Yeto anasema kutoka Majengo Kanamai Kilifi South, anasema chama cha Jubilee kilisambaratika kitambo. Ni mambo machache, sio usemi wangu, ila ni wake Kosgei. Usicheze mbali, niruhusu nipokee kikombe cha maji.
Oh, hi guys. Sorry you found me 5 minutes before I started recording, but anyway, so most of you have been asking me why I started Lady CLC 19 with Joy Irungu. I have also had my own share of pain. I know how it feels to want to give up. This is basically here to speak hope and inspire somebody who's going through a rough patch, to tell them that they can turn their pain into power. Our guests are normally here to share their experiences so that you can know somebody else did it, so you can also come out of it stronger and better. Let me go to my recording, and remember to always stay tuned every Saturday at 8:30 p.m.
Undertaking husband duties on a boyfriend tender.
Guys, with bromance, do you share your woman with the bro?
Have a sister, give me your sister. I show you how these things are done.
So you go release and be like, ah.
No, like I'm just thinking. Men supporting each other, not only financially, but also socially.
Don't mingle with women you can't deal with.
Haina haja utuchambue zaidi hapo, nimekuelewa kabisa kabisa.
Is there really a formula for dating and marriage?
Some men are procreational, some men are recreational.
Every Wednesday on TV47, the Men's Conference brings you a cocktail of top-notch advice to breed alpha males for alpha females in the society.
Tunaweza tumia hii tenje kutrace hiyo do.
Karibu tena mpenzi mtazamaji katika upeo wa TV47. Tukisonga mbele ni kuwa vyuo vikuu vimetakiwa kujihusisha na miradi itakayowafaidi kifedha kando na karo wanazotoza wanafunzi. Akizungumza katika hafla ya ufunguzi wa ukumbi wa kisasa wa mikutano wa Mwai Kibaki katika chuo kikuu cha Mount Kenya mjini Thika, waziri wa masuala ya ndani Daktari Fred Matiang'i amesema kuwa kuna haja ya vyuo hivyo kujitafutia fedha badala za kujitegemea.
Ni katika hafla ya kukata na shoka ya ufunguzi wa ukumbi wa mikutano katika chuo kikuu cha Mount Kenya ambapo waziri wa masuala ya ndani Daktari Fred Matiang'i aliwahimiza wakuu wa shule kubuni njia mbadala za mapato ambazo zitawasaidia kujikimu hususan msimu huu wa janga la corona.
There is no government anywhere in the world that has got all the resources necessary to educate all its populations and offer education to those who seek it from across its borders. It is through working with, supporting, and putting resources in private enterprise that we expand the opportunities that we have in our country, such as is happening here at MKU.
Kwa mujibu wa mwanzilishi wa chuo cha Mount Kenya Professor Simon Gicharu, ukumbi huo kwa jina Mwai Kibaki Convention Center ulipewa jina baada ya rais wa tatu wa taifa hili kwa ajili ya kumwenzi na pia kutokana na ari yake ya masomo.
Beyond the physical entity, that is the Mwai Kibaki Convention Center, there is a crucial reason for immortalizing a Kenyan who has made immeasurable contributions in what our country has turned out to be today.
Naibu Chansela wa chuo cha Mount Kenya Deogratius Jaganyi kadhalika alielezea kuridhishwa kwao na hatua mpya iliyopigwa na chuo chenyewe, akisema kuwa uwepo wa ukumbi huo wenye uwezo wa kusitiri watu takriban 2,000 utawafaa pakubwa kama taasisi ya elimu.
What we are planning to do in the future is that we will be able to open this facility not only for conferences but for also internal seminars, vitu kama festivals, the drama, the social sciences, wote wataweza kutumia hili jumba ili kuendesha masomo yao.
Wanafunzi waliohudhuria ufunguzi huo vilevile hawakuweza kuficha furaha yao, wakisimulia matarajio makubwa walionayo baada ya ufunguzi wa ukumbi huo wa kisasa.
Our drama club, those people who are talented will be able to use this auditorium as they are filming and shooting their videos.
We believe that as beautiful as the outcome of the building is, the events that are going to take place inside will be as beautiful or even more beautiful.
Kuzinduliwa kwa ukumbi huu wa kisasa kunatarajiwa kupiga jeki shughuli za wanafunzi hapa shuleni katika masuala ya elimu, sanaa na burudani, pamoja na kutoa nafasi kwa wanajamii kufanya mikutano itakayowafaa kimaendeleo. Andrine Kilemi, TV47 kutoka Chuo Kikuu cha Mount Kenya, Thika, kaunti ya Kiambu.
Asante sana Andrine Kilemi kwa taarifa hiyo. Waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i amezindua kamati itakayoendesha operesheni ya kuwakamata watu wanaowadhalilisha wengine katika mitandao ya kijamii. Kamati hiyo itashughulikia uchunguzi wa mashtaka ya uhalifu wa mitandaoni. Akizungumza hapa jijini Nairobi, Matiang'i amesema kuwa kamati hiyo itaangazia matumizi mabaya ya mitandao, swala ambalo limekuwa changamoto kwa usalama wa taifa.
Colleagues in the room like Joe Mucheru and the Director General at the Communications Authority of Kenya know what you wake up every morning. People trying to hack into critical service provision systems to alter information or steal information and so on and so forth. We must invest heavily. That's my point of departure. Now, in Kenya, as we approach the general elections, my colleagues who are here from the security sector can agree with me. The Inspector General is here. Our challenge number one is the misuse and abuse of social media. I've lived with this nonsense for a long time. You know, there are people in this society, you might actually call them, for want of a better phrase, cyber terrorists or social terrorists. Their job is just nothing but chaos. They wake up in the morning, they think about the number of lies they should say about Brigadier Nderitu.
And because we are operating in this ubiquitous environment, they believe you can actually get away with it. That is the stuff of democracy. That's who we are. But that's not what you're talking about. But some of us have gone to bestial levels, animal levels. You wake up in the morning and publish things which hurt others and their lies, and you don't care. So I think we may have to look for a way of dealing with some of those animals and then look at the law, NC4, and see how do we get now this.